صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وكاشف كربنا وهمومنا وغمومنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darsa yetu kama kawaida inaendelea. Darsa ya tatu twamzungumzia leo moja kwenye masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alobadilisha tarehe na ameitumikia hii dini na ameridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba mwenyewe ukiwa wazungumzia kuhusu haya, utakuwa unamzungumzia Sayyidina Uthman. Ikiwa ni unyenyekevu na uchamungu, utakuwa wamzungumzia Sayyidina Uthman. Ikiwa ni kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa wamzungumzia Sayyidina Uthman. Ikiwa wazungumzia mwenye kulia sana usiku, utakuwa wamzungumzia Sayyidina Uthman. Ikiwa wazungumzia mwenye kusimama usiku sana wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa wamzungumzia Sayyidina Uthman. Ikiwa wazungumzia mwenye kusoma Qur'ani kwa wingi, utakuwa wamzungumzia Sayyidina Uthman. Ikiwa wamzungumzia mwenye kusoma Qur'ani kwa wingi ndani ya sala, utakuwa wamzungumzia sahaba kama huyu Sayyidina Uthman. Bwana mmoja alimwambia, nimesikia kwamba wewe waisoma Qur'ani nzima kwenye rakaa moja. Je, ni kweli? Kama naam. Kwani wewe husali rakaa ya pili kwenye sunna zako? Ikiwa wewe rakaa yako moja waimaliza Qur'ani nzima, je, husali rakaa ya pili na sunna ni mbili mbili? Akamwambia, mimi kwenye witri yangu naimalizia Qur'ani nzima. Allahu akbar! Watu kama hawa iwe sera yao ni durusun wa ibar kwenye maisha yetu. Ikiwa wasikiza tu iwe kama story, utazisikiza utaondoka, lakini uwe umesikiza kitu na wewe uende utumie, wallahi utakuwa umefaidika. Manake kama kuna ucha Mungu, Mwenyezi Mungu amezungumzia kwenye Qur'ani, basi hawa ndio wacha Mungu. Kama kuna watu wa peponi, hawa wameshuhudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba waenda peponi. Kama watafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa Mwenyezi Mungu alitoa ushahidi radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kama ni kwenye njia ya kutoa, walitoa mali yao. Tulisema Sayyidina Abu Bakr kwenye vita za Tabuk, alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alitaka kuandaa lile jeshi kubwa la 30,000 ya masahaba. Sayyidina Abu Bakr akawa ni mfano, akaleta mali yake yote. Leo waambiwe dini ya kuhitaji, wahitajiwa sana kwenye dini, ujiangalie kweli Abu Bakr hapa kwamba wataka pepo na wewe wataka pepo, ameleta mali yake yote. Akiulizwa, umewachia nini watoto wako? Nimewaachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Sayyidina Abu Bakr ambaye alitoa hayo, Sayyidina Umar alitaka kushindana, akaleta mali yake nusu nusu.
Ya mali yako uyabebe, na wewe ni mmoja kwenye matajiri. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf kwenye vita kama hizo hizo ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kuandaa jeshi kubwa ambayo alikuwa hana pesa nyingi ama hana namna, na masahaba ni wengi na adui jeshi yao ni kubwa. Akawa alisema Sayyidina Abdurrahman ibn Auf akaleta nusu ya mali yake. Tutamwangalia Sayyidina Uthman na yeye alileta nini siku kama hii. Sayyidina Uthman kwa jina anaitwa Uthman ibn Affan min as-sahabi al-jalil ibn Abi al-As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Jina lake na la Mtume sallallahu alaihi wasallam la kutana hapa kwenye Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra, yaendelea. Ni Mquraishi kwa kuzaliwa Maka, alizaliwa Maka na kwa jina alikuwa anaitwa Uthman, lakini kuna majina mengine ambayo pia alikuwa ajulikana nayo. Aliitwa Dhunnurain. Na Sayyidina Uthman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wasichana wake watatu na wavulana wanne. Watoto wake kwa ukamilifu walikuwa ni saba: Sayyidatuna Fatima, Sayyidatuna Ruqayya, and Sayyidatuna Ummi Kalthum radhiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. Hawa watatu. Sayyidatuna Fatima twajua kitarehe na sira, aliolewa na Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajhahu. Sayyidina Uthman kabla hajasilimu alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye akhlaqi nzuri, ni mkweli, mwenye kupendwa na watu wote, akawa ametamani kumwoa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Ruqayya. Na waambiwa Sayyidina Uthman alikuwa ni mzuri kwa sura, alimtamani kumwoa. Mara akasikia kwamba ameolewa na mtoto wa Abu Lahab, ami yake Mtume Utba. Utba na Utaiba walikuwa ni wawili, Utba na Utaiba. Hawa ni watoto wa ami yake Mtume Abu Lahab. Mmoja aliozeshwa Sayyidatuna Ruqayya na wa pili akaozeshwa Sayyidatuna Ummi Kalthum. Sayyidina Uthman alikuwa yutamani sana kumwoa, akawa zimempata huzuni sana kwamba ameolewa sasa. Basi maskini amekaa nyumbani na huzuni zake, huzuni nyingi, na anti yake akaja nyumbani akamwambia, mbona nakuona una huzuni sana, una nini? Akamwambia, wallahi nilikuwa natamani sana nimuoe Ruqayya mwanamke wa Muhammad, bado Mtume kutumilizwa. Akamwambia, lakini ameolewa na Utba mtoto wa Abu Lahab, nasikitika hayo. Na basi abshir, na yeye ni mcha Mungu, na yeye alikuwa ni kwenye wale masahaba ambao hawakusujudia sanamu hata siku moja, hakunywa pombe hata siku moja kabla ya kusilimu. Sasa akaambia basi, na akipenda dini, penda kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiona watu wanaabudia masanamu, akiona mbona majiwe haya, watu wanaabudia majiwe na nini, si sawa hii, lazima kuna njia nyingine. Basi huyu anti yake akamwambia, kwenye hizi huzuni zangu zote kuna mtu ambaye amejitokezea kusema kwamba yeye ni mtume, anasema wasiabudie hawa masanamu, waabudiwe Allah peke yake. Na wewe ni mtu mwenye akili zako, mwenye sharafu yako, wapendwa kwenye Makureishi, watu wakupenda. Kwa nini usiende kumsikiza ukapumbana na hizi stress zikakutoka? Sayyidina Uthman akatoka kwenye kutembea. Mmoja kwenye marafiki zake sana alikuwa ni Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar alikuwa rafiki yake sana.
Alisema kwamba yeye ni mtume, alitumilizwa kwetu, ni kweli? Haya anaosema yangu ni kweli? Saidina Abubakar akaanza kumpa dawa sasa, kumwambia ndugu yangu, ni kweli Muhammad as-Sadiq al-Amin alikuja kusema kwamba usiabudu haya masanamu, na wewe Uthman mtu mwenye akili zako zote na fikra zako na wajulikana, na wewe waona watu abudi masanamu, hayazidishi chochote, hayakusaidii, hayakudhuru, ya nini ufanye haya? Si wewe muabudu Allah subhanahu wa ta'ala anaostahili kuabudiwa, kwa nini usifanye hivyo na wewe? Akaambia nipeleke kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsomea Qur'ani, akamweleza hiyo da'wa, akapenda sana, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Sayyidina Uthman alisilimu, akasema mimi ni wanne kwenye kuingia kwenye Uislamu, kwenye wanaume wanne, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, Zaid ibn Haritha, nasema wanne kuingia kwenye Uislamu ni mimi, wa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, min as-sabiqina al-awwalina fi al-Islam, wale wa kwanza kabisa waliotangulia baada ya kusikia tu da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alisilimu moja kwa moja bila ya kusumbua. Sasa aliposilimu Sayyidina Uthman na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yaendelea na da'wa yake, Abu Lahab akaanza sasa ni ami yake, akaanza kumtukana, kumsumbua, na mke wake Umm Jamil akawa wanamsumbua, kumtupia vitu, kumwekea vitu njiani anguke, na yote hayo alikuwa akimwita kila mara, ehe, kuna mengine mapya, naam, kuna fulani na fulani, tabbat yadaka ya Muhammad, khasara yako wewe Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akateremsha tabbat yada abi lahabin wa tab, khasara na moto ni wake yeye Abu Lahab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali yake na pesa zake na watoto wake hawatomsaidia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, ataingia moto kama huo ndio ambao uliandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mke wake ambao alikuwa ni msaidizi wake, wa mraatuhu hammalat al-hatab, ambao kikibeba vikuni ni vitu kumwekea njia kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anguke. Alipokuwa amesikia hayo, akaenda nyumbani akamwambia mtoto wake Utba na Utaiba, mutakuwa mutawawacha hawa binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, muweke talaka zao, mwachane nao kabisa. Watoto wake Utba ambao ni wana wa Sayyidina Ruqayya, akamwambia kwa nini baba? Akamwambia ameanza kunisomea Qur'ani, mimi mamako tunaenda motoni, tutachomwa sisi na nini, umwache, mimi nakwambia mwanangu. Akamwacha binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika sana, binti yake aliwachwa, alitalikiwa. Kusikia hayo alifurahi sana Sayyidina Uthman, alifurahi sana, alikuwa yutamani sana kumwoa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Uislamu. Sasa alipata fursa, akaenda akatuma watu kumtafutia kwamba yeye amoe, na vile sasa hampendi tu yule binti wake, yuampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwamini. Mahali pawili yapenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubalia, akamwozesha binti yake Sayyidatuna Ruqayya. Waambiwa alosimamia harusi kama hino ni mamake Sayyidatuna Ruqayya, Sayyidatuna Khadija. Harusi kama hiyo ikawa nzuri, watu walifurahi. Waambiwa Sayyidatuna Ruqayya mwenyewe ilikuwa ni very beautiful, ni nzuri kwa sura, na Sayyidina Uthman pia alikuwa ni mzuri kwa sura. Walipokutana watu walianza kusema Zawjaini raahuma insanu, wawili mke na mume ambayo walionekana na watu wazuri kama hawa, hawakuonekana maisha yao. Ruqayyatun wa zawjuha Uthman, ni Ruqayya na mume wake Uthman. Hakuna wazuri kwa uzuri wala kwa akhlaqi wala kucha Mungu. Huyu amelelewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Sayyidina Uthman ambao akipendwa na watu wake kwa ajili ya unyenyekevu wake na uchamungu wake kabla hata ya. Sasa wakakutana hawa wawili kwenye ule usiku alipoozeshwa Sayyidatuna Ruqayya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta kwa mawaidha yake mazuri kwa binti yake, alimwambia: ya Ruqayya, ahsini ila Uthman, mtendee mema huyu Uthman, innahu aqrabu nnasi ilayya khuluqan, hakuna mtu tabia yake nzuri zaidi ambayo ni karibu sana tabia yake nzuri yafanana na mimi kama huyu Uthman. Allahu akbar! Ikiwa tabia yake nzuri ni hivyo, na mwenyewe Mwenyezi Mungu alimsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia zake njema kusema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, tabia yako njema ya hali ya juu. Ikiwa Uthman ambayo ni karibu sana kwenye tabia njema, basi ni tabia yake ni nzuri sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Uthman baada ya kupata shida Makka na kusumbuliwa, baada ya kusilimu walianza kumpiga, kumsumbua kama masahaba wenzao walikuwa wamepigwa na kusumbuliwa na kutendwa na yote. Sayyidina Uthman kwa kuzaliwa, alizaliwa baada amul fil, mwaka wale walikuja kubomoa Al-Kaaba, kabla baada amul fil bi 6 sanawat, miaka 6. Maana yake Mtume alizaliwa Maka huno wa amul fil, Sayyidina Uthman ni mdogo wake Mtume kwa miaka 6. Alizaliwa Maka na tulisema hakusujudia masanamu hata siku moja, na tulieleza namna aliyosilimu Sayyidina Uthman. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahika sana na Sayyidina Uthman akisema, inni la rabi'u arba'atin fil Islam, mimi ni moja kwenye wale wanne walioingia ndani ya Uislamu baada ya Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Ali, Sayyidina Zaid ibn Haritha, wanne ni Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman tulisema baada ya kusumbuliwa sana, shida zikawa nyingi, akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumruhusu kuondoka kwenda Al-Habasha, upande wa Ethiopia, upande wa Afrika uliobahatika sana mwanzo mwanzo wa Uislamu, kabla hata hujafika Madina sana, ulifika upande wa Afrika, upande wa Habasha, Ethiopia. Sayyidina Uthman akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, shida zote ninazozipata, napigwa, nafanywa, natendwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye alikuwa ni tajiri. Akasema niko tayari kuyawacha mali yangu, kuacha kila kitu kwenda kumwabudu Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusia kwenda pamoja na binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Ruqayya. Wakaenda muda ya miaka kadhaa, wakakaa Habasha, alafu wakaja tena Maka baada ya kumtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwona Sayyidatuna Ruqayya pia yomtamani babake, akawa amekuja tena Maka. Wakaona shida ni zile zile za kusumbuka kila siku, kupigwa, kuumizwa, kufanywa, wenzao wafa na nini. Akawa hijra ya kwenda Madina ilianza. Sayyidina Uthman akawa amechukua ruhusa pia ya kuguria Madina, kwenda kule na bibi yake Sayyidatuna Ruqayya. Baada ya kukaa miaka miwili na kidogo hivi, mke wake Sayyidatuna Aende na wao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kaa, bakia hapa, ukae na Ruqayya, ni mgonjwa sana taabani, kaa hapa wewe, nia yako iko na sisi. Akawa Ruqayya taabani, mgonjwa. Sayyidina Uthman alihuzunika sana kwamba hakuweza kwenda kwenye vita vya Badr, vita vya kwanza. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda, vita vimalizika, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi, akaona maradhi yalimzidi sana binti yake Sayyidatuna Ruqayya, taabani sana. Baadhi ya wakati akawa amekufa. Kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake, na kipenzi chake Sayyidina Uthman. Akawa Sayyidina Uthman ana huzuni mbili. Ya kwanza kumkosa bibi yake, ya pili kwamba Mtume alikuwa ni father in law wake. Sasa hizo zote akuzikosa, huzni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia mitihani yalompata. Waambiwa wewe kikaida, mzazi yuko tayari afee mbele kuliko kuona watoto wake kufa mbele yake. Maumivu yale yanakuwa ni makali sana kuona watoto wake ambao ni wadogo wake kwa miaka 20, 30 na zaidi wanakufa mbele yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mitihani alimfuata kutoka udogoni. Babake kufa kabla hajazaliwa, mamake kufa yuko miaka 6, alianza kulelewa na babu yake miaka 8 tu akafa. Amu yake ambao alikuwa akimsaidia na kila kitu akafa. Bibi yake ambao alimzalia watoto 6, yomsapoti, yomsaidia, alimsaidia na mali yake akafa. Watoto wake wa kiume wamekufa na yeye bado yuko hai. Alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupitwa masiku, Sayyidina Uthman alitulia, alimwambia, ewe Uthman, hutaki kuoa tena wewe? Akaambia, wallahi ya Rasulullah, natamani nioe tena. Akamwambia, mimi nitakuoza binti yangu wa pili, Sayyidatuna Ummu Kalthum. Waonaje? Amefurahi sana, amemkosa moja kwenye binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimpata wa pili. Alikuwa amepatikana na furaha sana Sayyidina Uthman. Waambiwa hakuna kwenye tarehe kutoka mitume yote, hakuna alobahatika kuoa binti za mtume wawili kama Sayyidina Uthman peke yake. Hakuna hata mmoja. Mitume yote wa mbele na mtume bora kama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe upate kuoa binti zake wawili. Ndio kutoka hapo akaitwa Dhinnurain, mwenye nuru mbili, nuru mbili za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kutoka hapo aliitwa Dhinnurain. Sayyidina Uthman amefanya kazi ya ajabu na tarehe yamkumbuka sana. Alipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mitihani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea. Sayyidina Uthman baada ya kuishi miaka kadhaa na Sayyidatuna Ummu Kalthum pia akafa. Huzuni nyingine zilimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam na zikampata Uthman, lakini alikuwa ni mtu mcha Mungu, ni mtu amejitolea kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kueleza. Akawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikitika sana, akamwambia, na hapo Sayyidatuna Fatima tayari ameolewa na Sayyidina Ali, akamwambia, wewe Uthman, vile nimekupenda sana na akhlaki zako nzuri sana, ningekuwa na binti yangu watatu ningekuozesha tena. Allahu akbar! Ni mahaba kiasi gani amependwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aozeshwe binti ya kwanza, aozeshwe ya pili. Mtume atamani angekuwa na watatu pia kumwozesha. Mtume alibakia na Sayyidatuna Fatima peke yake. Sayyidatuna Fatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa taabani, hali ya kufa karibu, Kwamba ni kipenzi changu ni babangu. Sema la pili lililonifurahisha kwamba aliniambia wa kwanza kuja kukutana na mimi ni wewe, na wewe utaiaga dunia karibu. Nimefurahi kwamba na mimi nitakwenda kukutana na babangu. Miezi 6 ya kuisha, Sayyidatuna Fatima ameaga dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka dunia akiwa na Sayyidatuna Fatima peke yake, watoto wake 6. Maumivu kiasi gani wewe kama mzazi, watoto wake 6, moja baada ya moja. Ndio waambiwa ukiona una shida zozote basi mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, shida zako zitakuwa hata sisi. Aliinukia ni yatima, hana chochote, yuafanya risala na huku yapigwa, na huku ni maskini, huku yasumbuliwa, watoto wake wafe, bibi zake, bibi yake alikufa, na yote aliyopata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yuendelea yoyona kwamba dunia, misiba ya dunia hii, dunia ni ya kupita njia. Misiba yote kwenye dunia ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anampenda ndiyo humjaribu zaidi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mitihani yakikupata Mwenyezi Mungu ukifanya subra atakulipa na atakulipa mema sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsilimisha Sayyidina Uthman, Sayyidina Abubakar akawa yafanya kazi kuwaleta masahaba wengine, yuwaleta wengine. Baadhi ya wengine waambiwa kwenye kisa tulifungua cha Sayyidina Abubakar, kwenye 6 hawa 10 ambao walibashiriwa pepo, kwenye hawa 6 walislimishwa na Sayyidina Abubakar. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwake amekaa, na mlangoni alikuwa kuna mtu. Sayyidina Abubakar aliomba idhini kutaka kuingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mumruhusu na mumwambie kwamba wewe waenda peponi. Ni moja kwenye wale Mwenyezi Mungu ameridhikia amali zao na uchamungu wao na kujitolea kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe umepata certificate ya kwenda peponi. Watu wamekaa hivyo, mara mlango ukagongwa tena. Nani? Ni Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akaomba ruhusa ya kuingia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mruhusu na mumpe bishara kwamba yeye pia waenda peponi. Tulieleza tarehe yake na kazi aliyoifanya na Uislamu ulivyoenea kwa ajili ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. Alikaa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara mlango yapigwa tena, akaja Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardah, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mumfungulie mlango na mumpe bishara kwamba yeye yuaenda peponi, lakini kwa shida zitakazompata kabla ya kwenda peponi, kwamba atakufa shahidi. Tulieleza mbele Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda Jabal Uhud, lile jabali kwa mapenzi na heshima alipanda na Sayyidina Abu Bakr na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman. Jabali likatetemeka kwa furaha na kujua alipandwa na watu watukufu. Si alisoma Qur'ani hapa, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Qur'ani ingeteremshiwa jabali ungeiona vile nyenyekea na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jabali likatetemeka kwamba limepandwa na wacha Mungu na vipenzi za Allah subhanahu wa ta'ala na vipenzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthbut ya Uhud, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia Uhud, tulia, fa inna alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Tulia Uhud, juu yako leo alopanda juu yako ni Wawili. Na hawa tulieleza wiki iliyopita Sayyidina Umar alipopata ushahidi na huku yuwasalisha salatul fajr. Salatul fajr alipodungwa na visu akawa akinywa maji Sayyidina Umar yamtoka kwenye zile tundu ambazo alidungwa na visu. Na Sayyidina Umar alivyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulieleza kisa kusilimu kwake, alikuja kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoiona ile Qur'ani, ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomwombea, ya Allah, mmoja kwenye Umar wawili hawa, ile dua ikubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, iliingia siku ya kufa kwake Sayyidina Umar. Alimwomba Sayyidatina Aisha kuzikwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alizikwa jirani na Mtume kwa vile walipendana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akifa, alikufa na miaka 63, Sayyidina Abu Bakr akifa 63, Sayyidina Umar akifa 63 na Sayyidina Ali akifa 63. Ndio hivi karibu Masri kuna sheikh mkubwa ambao akiitwa Kishki, amefika miaka 63, akamwambia bibi yake, mimi naona nimefikisha miaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale vipenzi zake, naona pia mimi nitaiaga dunia hivi karibu. Na kwenye dua zake sana akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, uichukue roho yangu ilhali mimi niko kwenye sujud. Ambia siku ya Ijumaa msikiti umejaa watu, walikuwa wakienda mapema kabisa, wakijua shekhe yuenda mahali fulani kufanya khutba, wakijaza msikiti mapema kabisa, otherwise hupati nafasi. Huku yasali yasali, amekwenda sujudi, angojewa shekhe, angojea, kumbe ameaga dunia, na huku yamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Uthman, tukumbuke Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipombashiria pepo akamwambia, lakini kwa shida kubwa ambazo zitakupata wewe, kuna mambo yatakupata, lakini ewe Uthman, angalia karamat na muujiza za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaeleza mambo ambayo yatatokea baadhi ya miaka. Na wewe utakufa na utakufa ni shahidi, na siku hivi hivi utakufa na shida, zitakupata shida. Wacha tuangalie kidogo, kwa nini alifanya kazi gani, na sisi pia tuweza kuzikopi, kwamba mpaka ameridhikiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume asema kwamba yeye anaenda peponi. Kazi gani alifanya Mwenyezi Mungu akaziridhikia kazi kama hizi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba baadhi ya kukuja kutoka Maka kuacha mambo yao yote, walikuja, walikuwa wingi Madina, na walitaka maji, na maji ndiyo maisha. Wakawa kuna kisima na mwenyewe ni Myahudi, akawa yuwauzia kwa bei ya ghali sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man hafara bi'ru Ruma walahu aljanna, nani atakinunua hichi ama atatufanyia kisima na Mungu ampe pepo. Sayyidina Uthman akajitolea kwa pesa nyingi. Yule Yahudi alitaka pesa nyingi kukiuza kile kisima, maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kutununulia hichi kisima atawapa Waislamu wenye shida na tabu, basi ana pepo. Ule alibashiriwa pepo, na huku akatoa mali yake akakinunua kile kisima. Yule Yahudi mwanzo aliambia, mimi sikuuzii chote, nitakuuzia nusu. Akamuuzia nusu. Siku moja ni yangu, siku moja ni yangu. Siku moja Waislamu wakichukua maji ya siku mbili, wakichukua ya kutosha leo na kesho. Kesho hawatokezei kabisa, huyu akaa peke yake, ngoja watu wanunue maji, hakuna mtu. Siku ya pili wanakuja kwa wingi, akaambia Uthman, nikuuzie na wewe kabisa. Ah, kweli tena kabisa. Akamuuzia chote, na hapo amebashiriwa pepo. Nani atatufanyia Na Mungu ampe pepo. Na huyo Yahudi alikuwa ataka pesa nyingi sana, akatoa. Sayyidina Uthman aambiwa 12,000 wakati huno, akatoa akaifanyia wakfu lillahi ta'ala, Waislamu wanufaika. Ya pili, kazi kubwa aliyoifanya ni misikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Waislamu wanazidi kwa wingi kwenye khilafa yake Sayyidina Uthman, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mkubwa. Akaenda Al-Haram al-Makki, msikiti wa Maka, akaigundua akaifanya mkubwa. Lingine alilofanya, kazi kubwa aliyoifanya, tulisema kwenye vita ambayo Jeishul Usra, kwenye vita wa shida, masahaba ni wingi na maadui ni wingi, kwenye Ghazwa Tabuk, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hawa wataka kuandaliwa maandalizi, mambo mengi yatakana, kila mmoja ajitolee. Sayyidina Abubakar alitoa mali yake yote, Sayyidina Umar nusu ya mali yake, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf nusu ya mali yake. Hebu tumsikize Sayyidina Uthman alifanya nini. Sayyidina Uthman ilikuja ni wakati wake sasa na yeye kujitolea, atafanya nini? Masahaba hao wakataka kuandaliwa ni 30,000, ni 30,000. Sayyidina Uthman alikuwa ni tajiri akifanya biashara Sham, akifanya biashara, ngamia zake 100 zilipakiwa mali tayari, zaelekea, zishaanza safari. Akakimbia akasema, ziregesheni zote mpatie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wewe lori zako karibu 100 zimepakia, biashara yako yaelekea, itakuleta faida nyingi sana. Waambiwa leo Uislamu una uhitaji, ukatoa zote hizo kabisa. Akaona hakutosheka, wacha niongeze 100 nyingine, ngamia 100 nyingine. Akaziongeza 100, akaona tena bado, akaziongeza 100, akaziongeza 100, akaziongeza 100, alifikisha 940. Ngamia 940. Wallahi leo wewe ukawa ni tajiri, watoa ngamia 10 ni pesa nyingi sana. Ngamia 1000 bado 60, akakamilisha na farasi 60 zikafika 1000. Akaona bado, akachukua kiwango kadhaa cha dhahabu akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akachukua dinari 10,000 za wakati huo, pengine leo ni milioni 10, akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofurahishwa na kitendo kama hicho, akasema ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm, ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Mara mbili akasema Uthmani afanye chochote baada ya leo hatodhurika, ni mtu wa peponi huyo. Allahu akbar. Alishuhudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa ni mtu mwenye haya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ameketi hivi, Sayyidina Abubakar akaingia nyumbani, akawa Mtume amekaa vile vile. Sayyidina Aisha yutoa hichi kisa, asema aliyozungumza na huku kidogo ilikuwa kama kikoi chake kilikuwa juu hivi kidogo, miguu yaonekana, na akaja Sayyidina Umar akaa hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kuzungumza nao. Alipoingia Sayyidina Uthman, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruka kujifunika funika kabisa. Akamwambia sahaba, nini tena? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala astahi min rajulin yastahi minhum almalaika, je, sitokuwa na haya na mtu ambayo malaika wenyewe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waona haya na mtu kama huyu, wamtukuza mtu kama huyu, itakuwaje mimi leo nikae hivi hivi? Allahu akbar. Sayyidina Ali anaulizwa, huyu Uthman ni nani huyu? Hebu tueleze huyu Uthman ni nani? Anamwambia Uthman ni mtu ambayo anaitwa Dhinnurain, huko kwenye malaika wanamtambua Dhinnurain. Vipenzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi aliyoifanya, waambiwa kila Ijumaa alikuwa akiwanunua watumwa wawili akawaachilia free fi sabilillah, kila Ijumaa, kila Ijumaa. Waambiwa amefikisha karibu 2000 kuwanunua kwa mali yake, kuwaachilia huru kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ishtau jannati bimali, Mungu anakuambia nunua pepo yangu kupitia mali yangu. Mali utayawacha hapa hapa, waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yuakhkhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Wakati wako ukifika, hata utatamani kiasi gani, mali umeyatumia vipi ndio swala. Mbele Mwenyezi Mungu ni mali umeyatumia vipi? Hebu tuangalie na tuzingatie na tujiangalie sisi wenyewe. Huku Sayyidina Uthman waambiwa, ikizungumziwa mauti yatetemeka yualia, ikizungumziwa moto yuatetemeka yualia, na akiona kaburi yuatetemeka yualia mpaka ndevu zake ziwe zatiririka machozi, na yeye amepata garanti kwamba yenda peponi, yualia hivyo. Je, mimi na wewe hali yetu? Wallahi, kama tumepata garanti sisi, akwambia mwenyewe Sayyidina Uthman, laiti mimi nikawa niko siku ya Kiyama huku peponi na huku ni moto uko hapa na mimi niko katikati, sijui nitapelekwa wapi. Siku hiyo ningetamani niwe mtanga mimi kabisa, kwa kuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi hata hatuna hofu, tukiona kaburi ni story, tukiona maiti anabebwa una hata una hamu wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kafa bil mauti wa'idha, tosha ni mawaidha tosha kwamba ukimwona mwenzako aliyokuwa na nyinyi, akiswali na nyinyi, akifanya kazi na nyinyi, akipenda hii dunia kama nyinyi, aliaga hii dunia ghafla kuondoka. Almautu yati baghtatan, Sayyidina Ali alisema almautu yati baghtatan, mauti unakuja kwa ghafla. Walqabru sanduqul amal, na kaburi ni mahali pa amali yako. Alisema kuendelea Sayyidina Ali kusema alyawma amalun wala hisab, lengo leo huku duniani ni kutenda amali nzuri, kufanya, hakuna mtu atakuhesabu leo. Wa ghadan, lakini ukishaingia kaburini hisabu wala amal, utatamani hata usujudu mara moja, utatamani utoe pesa zako kidogo, utaambiwa kalla, yamepita. Sayyidina Uthman alikuwa akilia kuiona kaburi, akilia, akasema hapa ndipo akhira inaanza. Moja kwenye nyumba za akhira ni hapa. Ukifaulu kaburini, basi umefaulu huko akhira, na ukifeli hapa na huko pia umefeli. Manake walimuuliza masahaba, mbona ikizungumziwa pepo walia kiasi, moto na anasema peponi utakuwa na watu, motoni utakuwa na watu, hapa duniani uko na watu, hapo lakini ni peke yako na amali yako, hata watoto wako pia hawakusaidii. Sayyidina Uthman baada ya kuuawa Sayyidina Umar alikuwa amechaguliwa yeye kwa ni khalifa, na alikaa kiasi ya muda wa miaka 12. Hapo alifanya kazi ya kueneza Uislamu, waambiwa mpaka part of Africa, huko Afrika mmoja kwenye sababu kuenea Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kwamba wewe utakufa, utakwenda peponi, lakini kuna mambo utakutana nayo. Sayyidina Uthman, kuna mtu kwa wale watu wabaya na munafikina waliokutana, mmoja wao alikuja kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar akamwambia, je, huyu Uthman alikwenda kwenye vita vya Badr? Akamwambia hapa hakwenda. Je, huyu Uthman alikuwa kwenye wale masahaba waliokimbia siku ya Uhud? Akamwambia naam. Alifikiria kwamba ni mtu yauliza swala, kumbe ni mmoja kwenye maadui. Akamwita haraka, akamwambia wacha nikueleze, Sayyidina Uthman hakwenda kwenye vita vya Badr, alizuiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akae na binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vita za Uhud, masahaba waliposikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuawa, walikimbia, na mmoja wao ni Sayyidina Uthman, lakini Bashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye atakufa shahidi na kwamba yeye atakutana na mambo mazito. Alikuwa umri wake wote anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajizungumzii, amekuwa mtu mzima sasa. Kwenye masahaba wanne hawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa mzee. Sayyidina Uthman alifikisha miaka 80 na kwenda 85. Alipofika hivyo bado yangojea sasa kufa shahidi na atakutana na mambo gani, na yuko hapa Madina. Lakini aliamini kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, amesema lazima yatokee. Akawa tulisema maadui wamekuwa wengi, wanafiki wamekuwa wengi, wakamzingira nyumba yake, wakaizingira nyumba yake, wakamwambia sisi tutakuua. Akamwambia, tulivyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huuawa kwa sababu tatu: ikiwa umeacha dini, ikiwa umeoa ulikuwa na ni mzinifu, umezini, ikipatikana ithbat kamili, na ama umeua. Na mimi kabla Uislamu nilikuwa sikuzini, wacha kwenye Uislamu, wala sikuua, na niko kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mtaniua? Mtaimwaga damu ya Muislamu mwenzenu? Na wengine ni wabaya, wanafiki. Akawa Sayyidina Uthman walizingira nyumba yake siku 40, kutoka hawezi, kufanya chochote hawezi. Mwisho walimzuia maji kabisa, kile kisima ambacho alikinunua na pesa zote walimzuia mpaka maji ya kunywa, acha afe hivyo hivyo, walisema. Alitoka kuwazungumzisha masahaba, akawaambia, maanake walikuwa masahaba ambao wako sawa na hawa wengine wanafiki, na wengine walitaka kumuua Sayyidina Uthman. Akawaambia, je, hamkusikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nani atanunua hichi kisima ama atachimba hichi kisima falahu janna? Hamkusikia na mimi nikakinunua mimi? Hamkusikia kwenye jeshi la usra mimi nikatoa yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na hamkusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ma dharra Uthman ba'da al-yawm, baada ya leo atakao kufanya Uthmani ni kama amesamehewa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kwamba mimi naenda peponi. Hamkusikia hayo? Wakasema tuliyasikia yote. Sayyidina Abu Huraira akaja nyumbani kwa Sayyidina Uthman na upanga wake, akaambia tuache tupigane na hawa wanafiki na nini, tuache tupigane na wao. Akaambia wallahi hamtopigana na wao, kumuua moja ni kama mmeua dunia mzima. Sitaki afe mtu mmoja kwa ajili yangu mimi. Sayyidina Ali akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, tuache tupigane na wao, hao wamekuzingira hivi mpaka maji wamekatalia, tuache tupigane na wao, tuwaonyeshe sisi. Akamwambia, wallahi sitaki damu hata kidogo imwagike kwa ajili yangu mimi. Sayyidina Ali akasirika, akaambia mimi si amiri yenu? Akaambia sawa, naam. Si mnafaa mnisikize? Akasema naam. Waacheni hivi hivi, nyinyi nendeni nyumbani majumbani kwenu. Akawa ni amiri, lazima msikize. Wakaenda majumbani kwao, na mara Sayyidina Uthman yuko hivi, akaota, ameota usiku, na huku alikuwa kwenye shida hizo zote, yeye yuko tu kwenye Qur'ani yake, qiyamul layli, kumwabudu Mwenyezi Mungu tu, hata hana habari. Akaota akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadui akaingia akampiga yule mke wa Sayyidina Uthman, akimpiga Sayyidina Uthman alimwapiza, akamwambia nenda wewe, Mwenyezi Mungu ayapoteze haya macho yako, Nilikutana na yeye Ardhu Sham, na mwana mtu yualia, yualia, ole wangu mimi, moto moto, mimi moto ningojea. Sema nasikia sauti hivi, nikaogopa, nikaenda nikamwambia una nini? Akamwambia mimi kimenipata kiapizo cha Uthman, mikono yangu nimekatwa, miguu yangu nimekatwa, macho yangu nimeyapoteza, na ninaongojea ni la mwisho ni moto peke yake, yani ngojea moto. Ikawa wakaingia ndani ya nyumba. Alipoingia huyo akaanza kumpiga mke wake Sayyidina Uthman, na wengine wakawa wamefuata, wakawa wamemzingira Sayyidina Uthman. Mmoja kwa wale mashetani wakamshika ndevu kumvuta hivi, wakamdunga kisu mara 9, madamu kumtiririka, na alikuwa yasoma Qur'ani, waambiwa damu yake ilishukia kwenye aya fasayakfikahumullah, atakutosheleza na kukulipizia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Uthman aliondoka duniani na akazikwa Baqi', na alifanya kazi na alishuhudiwa. Ayuha alahbabu fillah, visa kama hizi tukiwa wajikumbusha Qur'ani mahali pengi pengi sana yatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Mahali pengi mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio wacha Mungu. Hivi walimcha Mungu Subhanahu wa
Kiasi gani? Na sisi tujaribu. Hatuwezi kuwa kama masahaba, lakini twaweza kujaribu na sisi kujifananisha na watu kama hawa kwenye uchamungu wetu, kwenye kuamka usiku. Usiku alikuwa akilia usiku mzima, yualia kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tujaribu kwenye qiyamul layl, na sisi tujaribu tukiambiwa yeye kwenye rakaa moja akimaliza Qur'ani nzima, wewe kama ufanye hata sura moja, tujaribu na sisi hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuweka pamoja na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atatuweka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن اولئك رفيقا. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم.